Ijumaa katika shule ya upili ya wasichana ya Machakos, jopokazi la kutathmini mtaala wa CBC likitangamana na washikadau wa elimu. Wakahusisha wazazi ambao kwa maoni yao hisia zimekinzana. Wanafunzi nao wakieleza ya kwao kama wanahusika kwa pakubwa kwenye mtaala huu.
Felt that the system was not right and they did not hesitate to condemn the Ministry of Education and term the system as a recipe for disaster. But the system did not for neither the liberal nor the conservative, as it impacted them both.
This is a good process which we support. It includes me, it includes my parents. But now what about the affordability? What about affording the resources? It may make a child suffer somewhere because the parents can't afford it. So please, our dear government, ensure that all the resources can be afforded by the parents.
Washikadau kama vile vyama vya kutetea walimu KNUT na KUPPET vikionekana kuikosoa serikali kwa mengi ya mambo yakiwemo maandalizi ya kuanzisha na kuendeleza CBC, upungufu wa walimu, malipo ya kuridhisha kati ya mengine, japo serikali imewatengea kiasi kikubwa cha hela.
Schools be adequately staffed, CBC need improved machinery. When you compare our system with Finland, you will find that in Finland, CBC, a class of 25 pupils is tackled by 4 teachers in one session. So that is where we want to go. The TSC and teachers relationship should be improved so that we get the motivation which is required. A motivated teacher will do well.
Junior secondary school, and by this, it is implied CBC should be domiciled in junior secondary school. Two obvious reasons. One, CBC and therefore learning is not about classrooms. There is a lot of resource going for that. For example, they'll be doing natural sciences, martial arts. How are you going to have the laboratories and the workshops ready in a short time? It is a tall order to ask the CBC to be domiciled in primary schools.
Na huko Narok, Lona Nokwiwa ambaye ni mwenyekiti wa maendeleo ya wanawake alisema watoto walio chini ya mpango wa CBC ni wabunifu ikilinganishwa na walio chini ya mfumo wa 844. Hata hivyo, alilalamika kuwa mtaala huu ulitekelezwa kwa kasi sana katika hatua yake ya awali kabla ya miundombinu ya zaidi kuwekwa katika shule za sekondari.
CBC ni mzuri. Kwa nini? CBC tumeona ni kitu mpya na ni inafaa tuende na wakati, tuende na nyakati. It is interactive. It is hands on to the child kwa sababu anaifeel, anashika na anaiona na wanaipenda, they enjoy vile tumeshaona katika nyumbani.
Mwenyekiti wa chama cha shule za kibinafsi kaunti ya Machakos aliunga mkono utekelezaji wa CBC akisema umefika wakati mwafaka kwani mataifa mengine tayari yanatekeleza mfumo huu. Aliona kuwa mtaala huo unaojenga imani kwa watoto wadogo ambao wabunifu sana katika umri wao mdogo.
I would wish to recognize the position that all children in Kenya are public. And for that reason, I would wish to say we are in good partnership with the government in provision of quality education. And for that reason, we congratulate the government.
Brian Nzioki, makala ya elimu na Undugu:Jopokazi.